Wakakutana kuhamasisha michezo kama tunavyofanya Tanzania. Kwa mimi nataka nirudie kuwapongeza Ahmed Ali na wahamasishaji wote. Tunatengeneza kitu kizuri sana kwa ajili ya nchi yetu kwenye CHAN na kwenye mambo mengine. Tusiache haya mambo mazuri, huwa hatuachi. Haya yaendelee, tutafanya hili, tutafanya na mengine mengi, ni kwa faida ya nchi yetu. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Kwa upande wa serikali kila kitu kiko sawa sawa. Tumefanya kila kitu ambacho tumefanya kila kitu ambacho timu inahitaji. Tumefanya kila kitu ambacho mechi ya kesho inahitaji. Kilichobakia sasa hivi ni kila mmoja atimize wajibu wake popote alipo. Wachezaji wameshatuambia wamejiandaa, wako tayari na benchi lao la ufundi, na sisi Watanzania tuje tutimize wajibu wetu. Tungetaka uwanja uwe wa watu 2000, tungejenga uwanja wa watu 2000. Tumejenga uwanja wa watu 60,000 kwa sababu tunajua Watanzania wapo wengi. Kwa hiyo na sisi tuje tutimize wajibu wetu, na mimi nataka niwahakikishie moto ni huu huu kwenye mechi kesho, kwenye nusu fainali na kwenye fainali na kwenye mashindano mengine yoyote ya kimataifa yatakayokuja, mwendo ni huu huu. Na Mheshimiwa Rais anawashukuru sana waandishi wa habari, anawashukuru sana wasemaji kwa kazi mlioifanya, wahamasishaji wote anawashukuru sana.
Mama, mama, mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo, mama. Mama yetu. Mama, mama huyo, mama. Mama mitano tena.
Na ndio maana ameamua kumtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kesho kumwakilisha kwenye mechi ya robo fainali. Tutakuwa naye na hatutamwangusha.